Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rick Ross, Hamisa Mobetto pamoja na Karima Story.
Bosse. Yep.
Naona bwana Karima Story naye ameamua kugusia jambo baada ya Rick Ross kusema kwamba bwana kuna connection kati yake pamoja na Hamisa.
Yep.
Na Hamisa ni mtu ambaye ana personality, mtu ambaye ni mpambanaji, mrembo, anajielewa, ana ndoto.
Mpambanaji, anajielewa. She's beautiful. Kwa manake matajiri
Sasa Rick Ross anasema atamfikisha mbali.
Matajiri ameshaona kwamba huyu mtoto ana nia, anataka mfanye pia na yeye awe na pesa kama walivyo matajiri wengine.
Sasa bwana, hebu tumsikilize hapo Rick Ross kwa haraka haraka, alafu tuangalie Karima Story kasema nini.
Well, I have to be honest. There is a connection. There is.
Oh yeah.
How much I'm gonna tell you about it, I'm gonna leave that to her. You feel me?
Oh yeah.
So I want you to make sure you do an interview and you do it with her, but she's such a beautiful person, a beautiful spirit, and she is a huge entrepreneur. And I know I want to help her take it to the next level because she's doing a great job and I'm proud of her. But it's a lot. It's a lot of more things for her to accomplish and a lot more money to get. And I want to see her win, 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 win.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Rick Ross akifunguka bwana kwamba anatamani kumwona mwanadada Hamisa Mobetto anaenda kwenye next level na yeye ataparticipate 100% kuhakikisha kwamba anafika kule.
Rick Ross. Okay.
Anasema more money to come. Anasema kuna vitu vingi sana ambavyo hapa tutegemee Hamisa anaenda kuvipata kwa sababu ni mtu ambaye anajituma katika kazi zake.
Okay. Na nataka mfikishe mbali zaidi. Katika kazi zake.
Karima Story akaja akasema, Hamisa Mobetto, namuomba mganga wako.
Mganga wako ni hatari.
Hamisa, namuomba mganga wako.
Sawa sawa.
Anasema sio kwa kukubalika huku aisee, kwa the boss the Rick Ross,
Anakusifia kwamba ni pambanaji. Unajua kusifiwa na mtu kama yule, afu unajua watu kama kina Rick Ross ni una kitu special.
na akaona kitu ndani yako kwamba bwana wewe ukipewa sapoti
Unaweza kufika mbali. Kwa maana yake hata kama sio kwenye kuimba, hata kwenye mambo ya fashion, akampeleka kule duniani, akamwambia huyu pia ni mtu wa fashion. Anaweza chagua kitu kimoja ambacho unakiweza zaidi. Kwa mfano mimi ningemshauri aingie kwenye fashion. Unajua fashion nje inalipa sana kuliko huku kwetu. Unajua huku tunashukana poa sana. Kule kwetu kule nje fashion inalipa zaidi.
Kwenu nje.
Kule nje unajua sisi ya chimbuko langu ni mimi ni Canada by the way.
Kumbe mwanangu
La sema tu ni kwamba tupo hapa nyumbani, huku ni kwa upande wa bibi.
nani wewe?
Ya, ni za upande wa bibi huku, yani kiza mama.
Sio baba wala mama.
Lakini mimi kwetu ni Canada by the way. Ya, nashukuru sana Mungu kuwa Mcanada. Kule kwetu fashion inalipa sana.
Hapa sasa kwamba hapo kwenye Hamisa Mobetto tumepigwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nilitaka kushangaa, nikawaza ni mimi tu au kumbe kuna wengine mnawaza. Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto. Huyu mwingine anasema kwamba mimi hata mjumbe ananiona ni wa kawaida hivi, nani kaniroga?
Kwamba hadi mjumbe wa nyumba mbili, nyumba tatu anamwona huyu wewe una mchango wote kwenye mtaa wangu. Unazungumzia hata kesi. Wewe ndio unaiba kuku za watu. Kwa hiyo kwamba watu wanamkosoa Lil kusema Hamisa Mobetto.
Huyu mwingine anasema kwamba it's called knowing your value, jitathmini, kwamba hiyo ndio inajua, jitambue, tambua, jua thamani yako.
Jua thamani yako.
Sasa kwamba bora aende nje tu abadilishe hewa kama Vanessa, aachane na watu hawa wa Kigoma.
Akina nani Simba? Dangote baba lao.
Alafu kwa nini Dangote baba lao wanamdisi sana kuhusiana na hey, Hamisa usirudiane na Dangote hey, kwa nini?
Si hawataki manake wale wanakuwa wanawadumaza.
Kwa sababu anaona wale
Hata Mange Kimambi anasema kwamba alipomshauri kitu, alimshauri Hamisa Mobetto kwamba ile familia achana nayo. Ukiendelea kuing'ang'ania utabaki hivyo hivyo. Utabaki kwa dormant, hautakuwa na akili nyingine ya kufikiria. Unajua ukikaa sehemu moja tu unahisi kama vile huyu ndo mwanaume wangu pekee ambao unampenda, unang'ang'ania mpaka kwenda kwa waganga unafanya, unajikuta akili yako haipanuki kwa kuwaza vitu vingine. Kwa hiyo Mange Kimambi kwamba toka alipomshauri kwamba achana hiyo familia, Asi ameachana nao kweli, na Mange Kimambi anasema kwamba milango imeshaanza kufunguka, ana connection nyingi tofauti tofauti, ana madili, ana nini nyingi. Asi anaweza kusimama peke yake bila kumtegemea Mondi, bila kutegemea ile familia. Zamani alikuwa anakuwa na wasiwasi. Unajua Steve hata anaweza kupata hata kiburi akisema kwamba sitaki pesa yako, sitaki matumizi, kwa sababu endapo tu atakuwa ameshaweka mipango yake fresh na pesa ikiwa inaingia, alafu akawa anampigia mwanaume nataka pesa, anamwambia subiri wiki ijayo, wiki ijayo inafika kwamba subiri nipo nina kazi na kucheki baadaye. Anaweza kusema huyu siku hizi ameshakuwa mzinguaji, pesa ninao. Zamani unajua mpaka hatua kwenda mahakamani alikuwa anawaza sasa nitatoa pesa ya mimi ni star, nina jina. Mtoto anahitaji kitu fulani, nitakuwa natoa wapi pesa? Ndio maana akafika acha nikashtaki, sheria ifuate mkondo wake ili aweze kuwa anapata matumizi ya mtoto.
Huyu amesema kwamba tunaiteseka ni sie wenye wivu, wakati hata msagasumu hatujui. Uwi nyie jamani.
Msagasumu msanii
Sasa kwamba Rick Ross ni kama Chesco kwa hapa Bongo.
ni kama nani?
Chesco. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, promo zote za vitanda najaribu tu kucomment kwenye kila posti, hamuoni tu. Nauza vitanda jamani na sofa. Kwa sababu kwamba unataka kwamba anataka mvute tu kama samaki basi, hana lolote we. Ya, ndio maana hata sisi tukasema kwamba Hamisa nitakiwa makini.
Yeah, sometimes unaweza kawa ukajiaminisha kwamba nimepata connection, nienda kule Marekani nikatoboe nini, alafu kujikuta mtu ndio maana hata Mange Kimambi pia alimshauri toka mwanzo kwamba unapokuja huku basi kuwa makini sana na huyu mwamba, usimwamini kwa 100% kwamba anaenda kunisaidia kitu fulani. Unaweza ukajiaminisha alafu mwisho wa siku ukafeli, mambo yote yakaishia njiani, ndoto zako zikapotelea hewani. Kuwa makini sana.
Unajua sometimes pia Mange Kimambi aga anaongea point eti kwamba bwana wewe kama kuwa na Rick Ross karibu sio shida, lakini vuta kipunga tu.
Sana sana.
Yule anawadanganyaga mno watoto.
Ana dada wengi.
Kwa wewe sasa kujiaminisha kwamba mimi atanisaidia bule bule, asinifanyie kama vile ambavyo anawafanyaga wadada wengine, kidogo 190% inakuwa ni ndogo.
Inakuwa ni kabisa. Kwa hiyo ukijihakikisha kwamba labda wale wenyewe wanakuwa na tabia za hivi hivi, mimi kwanza kashanikubali yani mpaka huko ameulizwa anakuwa anakataa kwanza, mimi akiniambia hivyo mimi na Rick Ross boss anakwambia tazama ulivyo mrembo mama, tumia chochote unachokitaka humu ndani.
Kwanza mimi akinitongoza nakataa. Sasa kwamba hakuna kitu wanachomisi wadada kama kuoga kichwani.
Pesa ipo. Kama yeah, of course wanawake unajua kichwani kuoga ni wachache sana.
Kuoga kichwani.
Sasa mbona ma weaving wanasuka wana nini, au kuoga oga waogi kabisa kichwani.
Kwa sababu kwamba sasa Hamisa Mobetto unamzidi kwamba anamzidi mpaka Rayvanny.
Rayvanny. Hamisa Mobetto zile Rayvanny.
Tumepigwa.